Uchaguzi, yani namna walivyoyaamulia mapingamizi hayo kuhusu wagombea wetu. Na kwa kuyatafakari hayo tumeona ni wazi kwamba namna mapingamizi yalivyowekwa na namna yalivyoshughulikiwa, mchakato mzima umekiuka utaratibu. Wasimamizi wetu sijui kwa sababu ya ugeni wao wameshindwa kabisa kutafsiri sheria na kanuni za uchaguzi. Wengi wa wagombea wetu wamewekewa pingamizi kwa kigezo cha kwamba ni watumishi wa umma. Wasimamizi katika maamuzi yao wengi wanasema kwamba wameshindwa kuonyesha barua ya kuomba likizo bila ya malipo. Yaani msimamizi anasema kwamba mgombea wetu amekosa sifa kwa sababu ameshindwa kuambatanisha barua ya kuomba likizo bila ya malipo, jambo ambalo sio sheria inavyotaka. Ukisoma kanuni ya 133 kanuni ndogo ya 6 aya ya A inaeleza kwamba kwa watumishi wa umma ambao hawajatajwa katika kanuni ndogo ya 4 ambayo inataja viongozi na wenye wadhifa nyeti za utumishi, wale ambao hawana wakada za chini, wanapotaka kuingia kwenye shughuli za siasa wanahitaji kutoa taarifa kwa mwajiri, kwa katibu mkuu au kwa mkuu wa taasisi husika. Na wagombea wetu wengi au wote tuseme wametoa taarifa hizo na wasimamizi wamepewa hizo taarifa wakati wa utetezi. Sasa kwa mfano nitakuonyesha, tuna mgombea hapa anaitwa Mzee Saleh Abdalla. Huyu tangu tarehe 20 mwezi wa 7 alimwandikia barua mwajiri wake ambaye ni Wizara ya Afya ya kumuomba ruhusa kutoa taarifa, actually sio ruhusa, kutoa taarifa ya kuingia kwenye shughuli za siasa. Na mwajiri Wizara ya Afya amemjibu kumpa ruhusa hiyo katika ngazi ya ubunge. Una kwa mfano una barua nyingine hapa ya nazo nyingi tu, mifano tunayo na wengine wameenda kufaili rufaa zao hapo, tutawaonyesha baadaye. Lakini sasa msimamizi anasema kwamba huyu haruhusiwi kufanya siasa kwa sababu hajapewa ruhusa ya kufanya siasa au hajaomba likizo bila malipo. Kanuni hazisemi hivyo. Kanuni zinasema unapokuwa na nia ya kuingia kwenye michakato ya siasa unatoa taarifa kwa mwajiri, na pale ambapo umechaguliwa sasa hicho unachokigombea kama ni uwakilishi au ubunge, aya ya B ya kanuni ile inasema ndipo unapo omba likizo bila ya malipo au taarifa ya kuacha kazi. Sasa wagombea wetu pamoja na kueleza hayo, kuwafahamisha wasimamizi hawa wa uchaguzi, lakini pia wasimamizi kwa sababu wanazozijua wenyewe tu wameona kwamba ni kuwaingua wateja wetu. Lakini sisi tunasema tumezungumza na wateja, amini wagombea wetu kwamba tunakata rufaa. Kanuni ya 31 kanuni ndogo ya pili ya sheria za uchaguzi, sheria ya taifa ya uchaguzi kwenye urais wa wabunge na uchaguzi wa rais na wabunge zinasema kwamba mtu ambaye hakuridhika na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi unaotokana na pingamizi aliyowekewa anaweza kukata rufaa kwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi ngazi ya taifa. Tumefanya hivyo leo, wagombea wetu wote wameshajaza rufaa zao, wengine washazifaili kuzirudisha, najua sasa wengi washazirudisha. Tunakwenda Tume ya Uchaguzi Taifa, ikiwa watatuita tukutane Dodoma, ikiwa watakuja hapa, ikiwa watataka tukutane Dar es Salaam, tunaenda kuwaeleza nini kilichofanywa. Lakini jambo la pili ambalo limejitokeza kwenye namna walivyoshughulikia, namna ambavyo chama hatukuridhika na namna zilivyoshughulikiwa hizi pingamizi. Tuna maeneo ambayo wagombea wetu, kwa mfano maeneo ya kiwilaya, wagombea wetu wamewekewa pingamizi zinazofanana Na wakapeleka utetezi wao unaofanana vile vile, hoja zile zile, lakini kwenye maamuzi msimamizi wa uchaguzi wengine amewakubalia, wengine amewakatalia.
Bila ya kueleza sababu za kuwakatalia, bila ya kueleza sababu za kuwakubalia. Sasa haya yote ni mambo ambayo tunaona tunajiuliza kuna kitu gani hapa. Lakini la tatu ambalo limejitokeza kwenye namna ambavyo tunasema haturidhiki na namna ambavyo uchaguzi huu au usimamizi huu wa marufaa hizi, mapingamizi haya yameshughulikiwa, ni wapo baadhi ya wagombea wetu wamepokea hoja za pingamizi kutoka kwenye vyama vya siasa, lakini na msimamizi wa uchaguzi amewaandikia wagombea wetu kwamba wamewekewa pingamizi, lakini wahusika walioambiwa wameweka pingamizi wamejitokeza, wamesema wao hawajaweka pingamizi wala hawajui kwamba kuna taarifa za wao kuweka pingamizi. Sasa unajiuliza, huyu msimamizi wa uchaguzi kuandika barua ya kuwataarifu wagombea wetu kwamba wamewekewa pingamizi na watu ambao wao wenyewe wanasema hapana, sisi hatujaweka pingamizi. Kwa mfano nitaonyesha hapa, tuna mgombea anaitwa Saidi Mohamed Jabi. Huyu anaandika barua ya kukana, anapinga kuweka pingamizi kwa mgombea wa ACT Hamisi Mohamed Hamisi. Hii ni jimbo la Mkoani. Lakini cha kushangaza ni kwamba msimamizi wa uchaguzi kwenye eneo hili alimwandikia mgombea wetu kumwambia kwamba umewekewa pingamizi na Saidi Mohamed Jabir, na akaweka hoja za pingamizi, akamweka mtu aliyeweka pingamizi, wakati Saidi mwenyewe anakana, anasema hapana. Na kesi si hii tu, kesi za namna hii tunazo zinafika 4 kwenye majimbo tofauti tofauti. Unajiuliza haya yanafanyika kwa maslahi ya nani? Kwa hiyo nasema kama chama cha siasa, kama taasisi, hatuna tatizo na wagombea wa vyama vingine kuleta pingamizi kwa wagombea wetu. Tatizo letu lilikuwa ni namna ambavyo pingamizi zimeshughulikiwa na namna ambavyo maamuzi yametoka. Lakini kwa sababu tunafahamu sheria inataka nini, na kama mnavyoona wengine wameshaleta hapa nakala zao za rufaa kuziwasilisha chamani, tumewashauri wagombea wakati rufaa watumie haki yao ya rufaa, na tutakwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenda kukata rufaa, na yenyewe ndio itatupa maamuzi ya nini, kama ni haki yetu.